Steve, Steve mtoto wangu, kwa kweli hii dunia haina huruma. Yaani Steve, hujawahi nivunja moyo kama vile unaendelea na kunivunja moyo. Steve mtoto wangu, nilikubeba miezi 9 nikiumia. Wakati mwingine nalala nje juu ya kuwa na joto sana kwa nyumba. Wakati mwingine sijui nalala wapi, niko hospitalini on and off. Nikakuja nikakuzaa, nimekulea, nimekulea na taabu. Ikafika mahali babako akaanza kulegeza kamba. Wakati nilipopata hawa watoto wengine, alikulegezea kamba. Mimi sikukulegezea kamba hata siku hata moja. Nilisimama na wewe kabisa kama mtoto. Sijawahi kubagua watoto. Lakini ndani ya nyumba baba Steve alikubagua wewe. Jambo ambalo hukuwahi kujua. Umelijua ukiwa hivyo vile unatoshana. Lakini leo hii Steve, umeamua kabisa kabisa kunidhalalisha mbele ya watu. Nimeng'ang'ana na wewe, nimekushikilia. Wakati ulijuana na Shanice, nilijaribu kukuongelesha, Steve, achana na huyo msichana. Steve, ungali mtoto. Steve, enda ufanye kazi, enda utafute pesa zako. Steve, toka pale nje uweze kuelewa dunia vile ipo. Wachana na Shanice. Nilijaribu kukuongelesha lakini hukunisikia Steve. Niling'ang'ana mahali ninaweza Steve, bila hata ya baba yako. Kwa kuwa baba yako huwa hata hapatikani, na unajua hivyo baba yako hapatikani kwa nyumba. Ni mimi nimekuwa niking'ang'ana na nyinyi na sijawahi kuwa na shida yoyote. Sijawahi hata toroka ati juu ya problems. Steve, nimesimama na wewe kabisa Steve. Mali yako sikatai, huwa tunakwambia mali, tafutana na mali yako, lakini huwa hatukupeleki mbio. Mimi upande wangu kwanza, mimi huwa sikupeleki mbio kama vile unaenda ukisema ninakupresha. Mimi ni mama na ninajielewa. Na hata wakati mwingine ukiona ninakupresha ni kwa kuwa hata nyinyi mnanipresha, mnanipresha, mnanipatia pressure pande zote. Steve, wewe mahali umefika, unajua rights zako, unaweza jisimamia wewe mwenyewe, sio lazima usukumwe. Mahali imefika, sio lazima usukumwe. Ukiona ukiambiwa uende hivi, uone unaambiwa vibaya. Wewe ni kijana, wewe ndio kijana wa kesho, wewe ndio kiongozi wa kesho. Uko na rights zako, uko na stance zako. Umezuiwa na nani kusimama kiwewe? Umezuiwa na nani Steve? Ati leo hii nikienda kukuongelesha Steve, unanisukuma. Haunioni mimi kama ni mtu. Unanidhalalisha Steve. Leo hii nikisema ninawe mikono nikuachie dunia, baba yako ndio huyo, hamuelewani. Utaenda up kuwa nini? Utaenda up kuwa nini? Ndio unaendelea kuniongezea stress baada ya stress na kutafuta mahali, yani nakutafuta sikupati. Ninakutafuta kama mtoto mdogo, ninazunguka huku na huku nikikutafuta, lakini asanti ya punda umeona ni kunisukuma, kutaka kuniua na mengine mengi. Sitachoka Steve. You will still remain my child, my son, na nitasimama tu na wewe liwalo na liwe. Hata ukinipa stress bado nitasimama na wewe, lakini kuwa na stance zako kama kijana. Sio lazima usukumwe na ukubali kusukumwa, no. Na mimi nitang'ang'ana kukuombea, Najua kuna mazinga umbwe uliachiwa na yule msichana anayeitwa Shanice. Kwa sasa huwezi ona. Shanice ametutoa mbali na hayo mazinga umbwe. Na ndio maana ninaendelea kulia. Ndio maana naendelea kulilia haki yako Steve. Jifunze kusimama kama mwanaume. Mimi nitang'ang'ana kutafuta pastors mahali popote watatokea. Sitachoka. Na pia familia zingine hazitachoka kutuombea. Najua wanatuombea, najua wanatuonekania. I'm stressed up.